Ni mimi mtangazaji wako Pili Sabri Musa kutoka New Safari TV Online. Leo tarehe 28 mwezi wa 3 2023, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mifugo na Mali Asili Shamata Shaame Hamisi akiwa katika uzinduzi wa kupanda miti Kinyasini mkoa jijini Zanzibar alisema haya katika uzinduzi wake.
Historia inatukumbusha kuwa maeneo mengi ya visiwa vya Zanzibar yalikuwa yamejaa miti ya misitu mikubwa na minene ya asili, lakini kutokana na matumizi mabaya ya rasilimali hii imeanza kutoweka kwa kiwango kikubwa. Maeneo mengi sasa hayana misitu ya kutosha, wakati ambapo mahitaji muhimu kama vile nishati ya kuni na majengo, ardhi na mengineyo yanazidi kuongezeka kutokana na idadi ya watu. Hivyo hatuna budi tuwe waangalifu tunapopanga matumizi mbalimbali katika nchi yetu, ikikumbukwa kwamba Zanzibar ni maeneo ama ni nchi ya visiwa.
Na bega kwa bega na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ayubu aliongea haya katika uzinduzi huo.
Nishukuru sana kwanza wenzetu wa Wizara ya Kilimo pamoja na NMB kwa maandalizi mazuri ya programu hii ya upandaji wa miti. Lakini kipekee ni mshukuru Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi wanavyotuhamasisha na kutushajiisha kupanda miti kwa lengo la kuimarisha mazingira ya nchi yetu. Lakini kwa leo kipekee tunapanda miti hii kwa lengo la kutunza chanzo hiki cha maji. Na chanzo hiki ni muhimu sio tu kwa ajili ya umwagiliaji, lakini pia kwa ajili ya kurecharge ardhi kwa wananchi kutumia kwenye matumizi mengine ya majumbani kwa maana ya domestic.
Na kwa msisitizo mkubwa alisema haya Mheshimiwa Mkurugenzi wa NMB.
Tumekuja hapa kushiriki swala hili la upandaji wa miti, ambapo sisi tukiwa kama kamati ambayo tunasimamia wizara hii tulikuja hapa kuangalia chanzo cha maji ambacho kilikuwa kimewekwa pale, na tuliona hali hii ya mazingira ambayo ilikuwa haina miti. Sisi kama kamati tulitoa ushauri wa kupanda miti. Tunaipongeza sana wizara kwa kulipokea hili na kulichukulia umuhimu, na leo hii tukaona bora tuje tushiriki swala hili ambalo tumepanda miti hii kwa idadi ambayo nimesema ni ya miti 2500. Ni imani yetu kwamba kwa kuwa mkuu wa mkoa amelizungumzia hili kwamba ameshazungumza na sheha kuhusu swala zima la utunzaji wa miti hii, ni kwamba tuna imani kwamba itaota miti hii na itakuwa ni kivutio kikubwa na pia ni kisababishi cha kuweza kuvuta mvua ili kuweza kuweka mandhari hii kuwa katika hali tulivu na shughuli zetu za umwagiliaji zitaweza kushamiri zaidi.
Kwa nini NMB tupo hapa na kushiriki katika zoezi hili? Tumeanzisha kampeni ya kupanda miti milioni 1 nchi nzima kwa mwaka huu ambayo inaitwa Kuza Mti Tukutuze. Na kampeni hii imezinduliwa jana tarehe 27 pale Dodoma kitaifa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo tulikuwa na zoezi kubwa la kupanda miti pale Dodoma katika mji wa serikali wa Magufuli. Sasa zoezi hili linaendelea nchi nzima. Kwa hiyo jana baada ya kuzindua Dodoma, leo tuko Zanzibar hapa kwa ajili ya kuzindua zoezi hili. Hii ni sehemu kubwa ya kama benki ambayo tunawajibika kwa jamii, na katika kurudisha kwa jamii mojawapo ni kutunza mazingira. Tunajua viongozi wetu wakuu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wametuhimiza katika kutunza mazingira ili kuweka ecosystem, kutunza vyanzo vya maji pamoja na miti katika taifa hili. Sasa benki NMB kama sehemu ya jamii, kwa hiyo mojawapo ya shughuli hii ni kuona kuitikia wito huo na kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira.
Vile vile natoa wito kwa wakuu, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, Mheshimiwa masheha na taasisi zilizopo na wananchi kwa ujumla tuthamini juhudi hizi kwa kulinda miti hii dhidi ya mifugo, moto na ukataji holela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa utangulizi na commitment ambayo umeichukua. Tukipoteza mti mmoja, tumepoteza kiwango kikubwa cha oxygen ambayo ilikuwa ivutwe na sisi katika kuendeleza kuitumia kutusaidia katika kuendeleza kuishi.
Sisi tumependa kupenda mimea tofauti ya miti ya kwetu. Tumepanda leo eneo zuri tu na bado tutaendelea kupanda eneo zuri sana, na tumefurahi sana wananchi.
Napendelea ili eneo lipandwe mijiti Tupande mizao yetu eneo la mpunga Kibokwa na waendeleo na mengineo, tupate mazao bora.
Kwa kweli nimependezwa sana kwa sababu mimi pia ni mjasiriamali mmoja mzuri tu wa mambo mengi na nahitaji mambo mengi sana kwa sababu nahitaji mikopo kwenye shughuli zangu za mashine. Mimi na mashine za kuzalisha udongo kwenda kwenye simenti kutokana na habari ya miti. Miti hatuna, lakini kutokana na udongo tuko nao, kifusi tuko nacho, lakini nashindwa kupata mashine za kisasa kwa sababu mashine zilizokuwa nazo nimechongesha Dar es Salaam local, lakini zinasaidia. Kwa hiyo naomba nipate mkopo kwa ajili ya kununua mashine za kisasa niweze kuwawezesha wananchi.
Mpenzi mtazamaji, kama tunavyoelewa, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na mwisho mzuri ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Ungana nami kwenye habari zinazofuata. Ni mimi mtangazaji wako Pili Sabri Musa kutoka New Safari TV Online.